Kisiwani Pemba wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa malaria licha ya mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo visiwani Zanzibar. Wito huo umetolewa na afisa mdhamini ofisi ya Rais Ikulu Shuweha Abdalla Omar wakati akizungumza na wananchi katika maadhimisho ya siku ya malaria duniani, ambapo kwa upande wa kisiwani Pemba yamefanyika katika ukumbi wa Jamhuri Hall Wete. Amesema kwa mujibu wa taarifa za wataalamu juu ya ugonjwa wa malaria, wengi wanaogundulika huwa ni wageni wanaotoka nje ya kisiwa hicho. Hivyo ameshauri hatua za makusudi kwa watu wanaosafiri kuingia kisiwani Pemba kuangalia afya zao.
Natoa wito kwa wananchi na wadau wote, hasa waandishi wa habari, juu ya hali hiyo, kuwa na tahadhari wanaporudi safari kutoka katika maeneo yenye maambukizo ya malaria. Aidha, ushirikiano na mshikamano ndio utakaosaidia ushindi wa vita hivi, kwani vita haiwezi kushinda kwa kutumia silaha moja. Ndugu wananchi, mwisho kabisa napenda niwaambie kwamba mafanikio tuliyoyapata yanahitaji kulindwa, na mlinzi wa hayo ni sisi wenyewe, kuanzia ngazi ya shehia mpaka taifa. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuheshimu, kutii na kutekeleza mikakati yetu tunayoitumia dhidi ya malaria.
Kwa upande wake, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba Ali Hamisi Ali amesema mafanikio hayo yamepatikana kwa serikali kuweka mikakati mbalimbali ya kupambana na malaria ikiwemo kutoa elimu na kugawa vyandarua kwa wananchi.
Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mikakati hiyo ambayo serikali yetu ilipanga au iliweka ni utoaji wa taaluma kwa wananchi juu ya maradhi haya pamoja na ugawaji wa vyandarua pamoja na upigaji wa madawa. Kwa hiyo hali hii iliweza kufikia pahala kwamba hali ya malaria ikapungua kwa kiasi kikubwa katika miaka ya 2008.
Awali, mkuu wa kitengo cha malaria Pemba Makame Mohamed Kombo ameelezea hali ya malaria kisiwani humo kwa sasa kuwa yapo chini ya 1%. Juhudi zaidi zinachukuliwa ili ifikapo mwaka 2023 Zanzibar ifikie zero malaria.
Tutakuwa tunafanya kazi hospitalini mchana, alimradi ni kwamba hali ya malaria tulihakikisha kwamba tumeidhibiti mpaka kwenye zero. Lengo letu ifikapo 2023 kuhakikisha kama Zanzibar tumebakia ni zero malaria hapa. Kwa hiyo hakuna Mzanzibari kati yetu hapa apatikane ana na ugonjwa wa malaria. Hilo ndio lengo kuu na tutafanikiwa katika hilo. Ndugu mwenyekiti, mazoezi hayo yote yasingefanikiwa kama hatujapata ufadhili mkuu wa serikali ya Marekani PMI, pamoja na mfuko wa fedha wa dunia Global Fund, pamoja na serikali ya Zanzibar. Tunaipongeza serikali, itatusapoti vizuri sana, pamoja na wafadhili wanatusapoti vizuri sana, na kuhakikisha kwamba tunaungana nao kwa tuangalie ile value to money, kwamba fedha iliyotumika na magonjwa yameshuka kwa asilimia kubwa mno. Naomba niwapongeze tena wafanyakazi wetu wa kitengo cha malaria. Hongereni sana, hongereni, tuko pamoja sana. Hivyo ni pale kwamba tunatakiwa tujue hali ya malaria iko vipi hapa visiwani kwetu. Kwa hapa Pemba kwa mwaka 2021 tulikuwa na jumla ya wagonjwa 682. Tufikirie wagonjwa 682 katika Wapemba wote ni asilimia ndogo sana kwa kweli. Hiyo ni mafanikio makubwa ambayo kwa tumefanikiwa.
Nikiripoti kutoka hapo Jamhuri Hall mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.